The Agricultural Conservation Project is being implemented by the AICT Mara and Ukerewe Diocese in collaboration with World Renew, with funding from the Canadian Food Grains Bank, CFGB. This project is being carried out in three districts of the Mara region, that is Bunda, Butiama and Serengeti.
Tunalenga hasa kuboresha afya ya udongo ili kuweza kupata mavuno mengi kwa uhakika wa chakula katika ngazi ya kaya na jamii kwa ujumla. Tunashirikiana na serikali kwa ukaribu kabisa, hasa idara ya kilimo kupitia ofisi ya mkurugenzi katika wilaya zote hizi tatu.
One of the most captivating events in this project is the Farmers' Day, which takes place once a year. This event recognizes the outstanding contribution of one farmer who has excelled among the 3,000 farmers participating in the project across all three districts. On this day, the best farmer is selected and a celebration is held to showcase products produced by various farmers at their home, witnessed by the entire local community.
Na tukio hili linalenga kutambua mchango wa mkulima ambaye anakuwa amefanya vizuri kuliko wakulima wote. Kwa hiyo tunafanyia nyumbani kwake na inakuwa ni sehemu ya kujifunza. Lakini pamoja na hayo tunawaita wakulima kutoka kwenye wilaya zingine ambazo zinafanya mradi, ambayo ni wilaya ya Bunda, wilaya ya Serengeti, lakini pia wilaya ya Butiama, kwa ajili ya kuja kuonyesha ubunifu wa bidhaa zile wanazouza. Tunaona pale kuna wanaolima mihogo wanachakata, lakini pia wanatengeneza vitu vya kutafuna tafuna ambavyo tunaita ni crisps na vitu vingine, lakini pia wanatumia viazi kutengeneza maandazi, kutengeneza unga wa lishe na kutengeneza vitu vingine.
In this year, the event took place in Bunda District, Kunzugu Village, at the home of the outstanding farmer Mwinamila Changige, who has been recognized as the best farmer for the year 2024-2025.
Kwenye huu mradi wa kilimo hifadhi, kwenye shughuli za kilimo hifadhi kwa ujumla, ninalima mahindi kwa kuchanganya na mazao funika kama vile ngwara, kalivalia na mkuna, ambayo ndio yanasaidia kuboresha udongo. Lakini ninayo bustani ya nyumbani kwenye eneo la lishe, bustani ya nyumbani kama mnavyoiona pale, lakini inafuga kuku. Mwanzoni kabisa hili shamba nilikuwa nalima shamba lote hili kwa ukubwa wote huu ambao ni zaidi ya ekari 3, lakini nilikuwa navuna gunia 3 au 5. Lakini sasa hivi hili shamba ambalo naona limeshatekeleza kilimo hifadhi. Nimeanza kutekeleza kilimo hifadhi tangu mwaka 2016. Lakini kwa sasa hivi hili shamba inazalisha magunia 20 hadi 25.
Kwa tunahimiza sasa mtakapotoka hapa wakulima wetu nyie ambao mmeweza kuona tumejifunza kule kwa vitendo, na hapa sasa muende mkafanye kilichofanyika hapa mkakihamishie kwenu, kusudi tuweze kuja siku moja tuweze kuja kufika kwenu kuona matokeo ya kichi kilichofanyika hapa.
The event included exhibitions of processed products, preparation of indigenous seeds, maize and cassava sticks, outstanding crops, indigenous poultry farming, visits to the home farmers' farm, home gardens, agricultural discussions, a Q&A session, preparation of innovative stoves, and creative cooking demonstrations that focus on health food preparation for all food groups. This year's exhibition was attended by 14 saving and credit groups from the neighboring villages of Kunzugu, Nyamatoke and Bukore, who contributed by sending representatives at their own cost. Farmers from Serengeti, Bunda and Butiama districts participated in promoting their products, which are also sold to fellow farmers and community members who need them.
Nami nikajifunza, nikaanza kuongeza thamani ya usindikaji. Nikatoka kwenye kutumia viazi tu kawaida, nikaanza kusindika. Mfano viazi, nachimba viazi kama nilivyokuwa navyo hapo, unaviosha kabla hujavimenya. Ukisha viosha vizuri, unavimenya. Nikisha vimenya vile viazi, unakata viazi vidogo vidogo sana, na iruhusiwi vikaushie juani, unavikaushia ndani kimvulini, sehemu sahihi. Ukiviosha ukavimenya vizuri, unavichemsha kwanza, vinaiva kabisa, baadaye unaviponda vizuri, unavianika ndani. Na lengo kubwa ni kutopoteza nini virutubisho vilivyomo ndani, kwa sababu kwenye viazi hivyo lishe tunategemea sana ongezeko la vitamini A mwilini.
Umuhimu wa kuwezesha kuongeza thamani, unapoongeza zao thamani unalipatia tuseme kama vile gharama linakuwa na lenye gharama kubwa. Ulikuwa unauza amboni, kwa sababu kule nyuma tunauza amboni. Amboni ya mahindi tunauza 3,000.
Lakini kwa sasa hivi nikisaga mahindi yangu hayo ya Yanga, ninapima kilo. Kwenye amboni yangu moja natoa kilo 4 za unga. Lakini kwa kilo moja nauza shilingi 2000. Angalia sasa kutoka kwenye shilingi 3000. Leo nakuja napata kilo 4 kwenye amboni moja, nakuwa na shilingi 8,000.
The guest of honor for the Farmers' Day event was the Agriculture, Fisheries and Livestock Officer from Bunda District, Miss Adelina Mfikwa, accompanied by agricultural officers from the Kunzugu Ward and local government leaders led by the Executive Officer of Kunzugu Ward.
Naendelea kuwashukuru AICT kwa sababu wameendelea kuwa pamoja na halmashauri kupigana na, tunasema kupigana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kilimo hifadhi ni teknolojia mojawapo inayosaidia mkulima kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kwa sababu pia ni lengo la serikali na halmashauri pia tumeweka hayo malengo ya kutumia teknolojia zinazosaidia kupigana na au kumsaidia mkulima dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, hasa kwenye upungufu wa unyevu au mvua kwenye maeneo yetu.
The AICT Mara and Ukerewe Diocese, in collaboration with the stakeholders and the government, continues to promote conservation agriculture principles under the slogan, Conservation Agriculture, Improve Soil, Achieve High Yields for Food Security.